Mtazamaji na msikilizaji, kama ni meli inaenda kutia nanga sasa, tunaelekea tamati ya vipindi hivi, na siku ya leo tutaenda kuhitimisha vipindi vyetu. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa sana na vipindi kutoka kwa wana na binti za Mungu, ikiwemo dada Betista alituletea visa vizuri sana. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na tulipata masomo mazuri sana kutoka kwake Jason Mwalisamba. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa. Ninakualika tena katika kipindi hichi tunapokuwa tukielekea tamati, na ni matumaini yangu kwamba utabarikiwa, na ni maombi yangu kwamba utazidi kubarikiwa. Na karibu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini, na sio Mbeya mjini peke yake, hata makanisa yaliyo karibu nawe. Karibu sana na tunakupenda.
Nina furaha moyoni sababu ya Bwana Yesu aliye ndani yangu mimi, ananipa amani. Nina furaha kila saa nitembeapo naye, ninampenda naye ananipenda, hakika ni mwema. Yesu rafiki wa thamani, yu mwema maishani mwangu, sitamuacha kamwe maisha yangu yote. Hakika ni pendo na anajali, rehema zake ajabu. Kabidhi maisha yako akupe amani. Yesu rafiki wa thamani, yu mwema maishani mwangu, sitamuacha kamwe maisha yangu yote. Hakika ni pendo na anajali, rehema zake ajabu. Kabidhi maisha yako akupe amani. Huenda umesongwa na taabu, dunia ya kulemea, yupo Yesu mwenye pendo akuita njoo kwake, takutua mizigo yako, takuweka huru. Kubali kumfuata, Yesu anakusubiri. Yesu rafiki wa thamani, yu mwema maishani mwangu, sitamuacha kamwe maisha yangu yote. Hakika ni pendo na anajali, rehema zake ajabu. Kabidhi maisha yako akupe amani. Yesu rafiki wa thamani, yu mwema maishani mwangu, sitamuacha kamwe maisha yangu yote. Hakika ni pendo na anajali, rehema zake ajabu. Kabidhi maisha yako
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kubwa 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 kupita kiasi. Yaani nina furaha nikiamini ya kwamba nawe pia unayenisikiliza, unayenitazama au unayesikiliza, unayetazama jambo hili una furaha pia. Hivyo basi tuweze kumshukuru Mungu kwa hili. Leo nimeweza kuwaletea kisa kimoja kizuri sana. Kisa hiki sijui hata nikwambiaje. Yaani kisa ni kizuri kizuri. Naamini nawe pia utafurahi kwa sababu nami pia nimeweza kufurahi. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Katika kisa hiki cha leo ina kichwa kinachosema ibada, upendo ni ibada njema. Upendo ni ibada njema. Na fungu kuu linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 12. Katika kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 12 na ule mstari wa 12 inasema, Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Narudia tena, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa fadhila zako na neema yako. Asante kwa kila jambo ambalo unaendelea kutenda katika maisha yetu. Asante kwa kuwa bado unaendelea kuwa mlinzi bora, bora, bora katika maisha yetu. Endelea kuwa pamoja nasi. Tunaamini uwepo wako ndio ambao unatufanya sisi kuendelea kuwa salama. Mbariki kila mmoja anayetazama, anayesikiliza juma hili la maombi. Naomba tuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Kisa chetu kinaanza na kusema palikuwa na familia moja. Familia hii ilikuwa ikimcha Mungu. Familia hii ilikuwa ni Waadventista wa Sabato. Familia hii ilikuwa ni familia ya baba na mama. Wao walikuwa wakipenda kwenda kanisani asubuhi pamoja na mchana. Nikiwa na maana kwamba wanaenda kanisani asubuhi, wanarudi nyumbani mchana, baada ya mapumziko mafupi wanarudi tena kanisani. Hivyo hivyo mpaka jioni, masaa ya kufunga Sabato. Basi ilipofika wakati Mungu akawabarikia wakapata mtoto, ambapo mtoto huyo walimpa jina Joshua. Mtoto huyo alikuwa ni mtoto wa kiume na ndio maana akampatia jina Joshua. Basi hivyo hivyo wakaendelea kuishi kama ilivyokuwa mazoea kwao, kwamba asubuhi wanaenda kanisani, wanarudi tena nyumbani kwa mapumziko mafupi, wanarudi tena kanisani. Baada ya muda mtoto alivyoanza kukua, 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 hivyo hivyo walikuwa wakimwambia mtoto twende kanisani, twende kanisani, twende kanisani, twende kanisani. Wakawa wanaenda. Sasa yule mtoto akawa anahisi kama analazimishwa mno kwenda kanisani. Yaani kama vile alikuwa si matakwa yake kulazimishwa kwenda kanisani. Kwa hiyo ilikuwa wakienda asubuhi, mchana wakirudi kwa ajili ya mapumziko mafupi nyumbani, wanarudia tena kanisani. Yule muda ambao wanarudia tena kanisani, baba na mama wanamwacha mtoto wao nje, wao wanaingia ibadani. Mtoto wao yeye anachokifanya, anaondoka, anaenda kucheza mpira siku ya Sabato. Anaenda anacheza mpira, akishacheza mida jioni anarudi nyumbani. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ikawa kama nini? Ni mazoea. Baadaye yule mtoto akazidi kukua, akaanza shule ya msingi, akaanza hivyo hivyo, mwisho akafika sekondari. Ile form 1 Anapoelekea form 2, kidato cha kwanza anapoelekea kidato cha pili, akapelekwa bweni, ambapo huko bweni hiyo shule ilikuwa ni shule ya Kiadventista, walikuwa ni Waadventista wa Sabato, mmiliki wa hiyo shule. Hivyo basi kilichokuwa kinafanyika ni kwamba siku ya Sabato walikuwa wakienda, watoto wanaruhusiwa waende kanisani. Sasa yule mtoto alianza kupata mabadiliko. Kwa sababu gani? Sikiliza kwa makini. Kwamba walipokuwa wanaruhusiwa kwenda kanisani, wanaenda. Sasa yeye yule mtoto ilikuwa ni kwamba alikuwa amejenga mazoea kwamba mchana ilikuwa si kawaida yake kurudi tena kanisani. Yaani sio kawaida yake kabisa kwamba ikifika hiyo muda mchana yeye anaenda kucheza mpira, ikifika muda huo yeye anaenda kucheza mpira. Sasa alipofika huko bweni aliwakosa hao watu ambao siku zote amejenga nao mazoea kwamba huwa wanaondoka wote na kwenda kucheza mpira. Huko bweni watu hao walikuwa hawapo. Hivyo basi alichokuwa akifanya ni kwamba akaamua tu basi awe anaenda kanisani. Hasa alipofika huko kanisani, cha ajabu ni kwamba alikuwa watu wa kanisa hilo ni kwamba walikuwa wanamkarimu mno. Yaani wanamuonesha upendo wa ajabu kupita kiasi. Mpaka yani alikuwa anaona wale watu ambao waliokuwa akisali nao katika kanisa hilo, alikuwa anahisi kwamba wamezidisha upendo kuliko baba yake pamoja na mama yake huko kanisani huko alikokuwa ametokea. Hivyo hivyo basi akaanza kupata ile hali ya kuhitaji kuendelea kuja kanisani mara kwa mara. Basi unaambiwa mpaka sasa hivi huyo Joshua anaendelea kwenda kanisani na ameacha ule utoro wa kusema asubuhi anakuja mchana haonekani, asubuhi anakuja basi mchana haonekani. Kisa hiki kimeishia hapo. Kinatufundisha nini? Ni kwamba kisa hiki kinatufundisha tuna uwezo wa kutenda mema siku ya Sabato. Kwa sababu gani? Mafarisayo walikuwa wakihitaji kumkamata Yesu kwa kutumia maneno. Hivyo basi Yesu alipokuwa katika sinagogi alikutana na huyo mtu aliyekuwa amepoza mkono. Yule mtu akamwambia Yesu amrehemu. Yaani nikiwa na maana kwamba amsaidie. Sasa alihitaji kumsaidia yule mtu, ila Mafarisayo wakamhoji, ni halali kumpa tiba mtu au kumponya mtu siku ya Sabato? Basi yule Yesu akawaambia hivi, ndio hapo tukisoma katika mstari wa 11 Mathayo sura ya 12 inasema, akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asimshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa mfano, upo nyumbani umejiandaa kwenda kanisani, na wakati hapo nyumbani umemwacha mgonjwa akiwa katika hali nzuri. Wakati unaondoka kuja kanisani, mara ghafla yule mgonjwa ambaye ulikuwa naye akawa amezidiwa. Kwa hiyo hakuna tiba yoyote, bali mnaweza mkamwomba Mungu, lakini yule mgonjwa akawa amezidiwa mno mno mno. Kwa hiyo ikawa imemlazimu kupeleka hospitali. Unaamua kuhairisha jambo la kwenda kanisani na kwenda kumpeleka huyo mtu mgonjwa wako hospitali. Hiyo kitu lazima itokee, kwa sababu hata kama ndio ni siku ya Sabato, lakini itakulazimu wewe kuweza kutenda mema kwa majirani zako. Jirani nikiwa namaanisha hivi, kama ilivyo Tamko hapo awali katika siku zilizopita kwamba jirani ni mtu yeyote yule unayeonana naye mbele yako, hata kama unamjua ama haumjui, huyo ni jirani yako. Yaani jirani ni mtu yeyote yule ambaye unaonana naye. Kwa hiyo upendo unatakiwa ni kwa mtu yoyote yule. Yoyote yule unayekutana naye, jirani yako yoyote yule unayeonana naye, unatakiwa kumuonesha upendo akihitaji msaada wowote. Hivyo basi, hata kama ni siku ya Sabato, inatupasa kuweza kuonesha upendo, kwa sababu upendo ni ibada njema na upendo ni ibada mojawapo iliyo kuu. Upendo, bila upendo hatuwezi kufanya jambo lolote ile, kwa sababu hata sheria za Mungu pia inatueleza kwamba katika sheria ya Mungu, katika sheria zote zile 10, ila ni sheria moja tu ndiyo ambayo imeweza kubeba sheria zote zile 10, nayo ni upendo. Upendo ndio sheria iliyo kuu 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 zaidi kuliko zote zile 10. Kwa sababu gani? Huwezi kulitaja jina la Bwana Mungu wako bure pasipokuwa na upendo, kwa sababu ukiwa na upendo hutaweza kulitaja jina la Bwana Mungu wako bure. Unaambiwa kwamba usiue. Ili kutoweza kuua huyo jirani yako, lazima umpende. Ukimpenda hutaweza kumuua. Usiibe. Ni kwamba huyo mtu ukimpenda huwezi kumwibia. Usimshuhudie jirani yako uongo. Kama unampenda huyo mtu, ni kwamba hutaweza kumshuhudia jirani yako uongo. Kwa hiyo, hiyo ni uthibitisho tosha kwamba sheria zote zimeweza kubeba sheria moja tu na amri moja tu ambayo ni upendo. Upendo ni kila kitu. Kwa hiyo inatupasa tuwe na upendo. Yesu anatupenda sana, na Yesu nasi pia tunahitaji tuweze kumpenda yeye kwa sababu yeye anatupenda. Hiyo ndiyo maana ya kauli mbiu yetu, kwamba hiyo ndiyo kauli mbiu yetu kwamba unapendwa sana, pendeka. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu, uishie mahali pa juu mbinguni, uketie katika kiti chako cha enzi, kiti cha rehema. Ee Mwenyezi Mungu, unatupenda sana na unatujali mno, na ndio maana unaendelea kuwa pamoja nasi katika kila jambo lolote ile tunalolitenda. Nasi pia Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu akapate kuweza kutuwezesha kutenda yale yatupasayo kuyafanya, na pia tusiweze kutenda yale ambayo hayatupasi kuyafanya sawa sawa na mapenzi yako. Naomba kuamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Ni matumaini yangu ya kwamba mpendwa msikilizaji na mtazamaji u heri wa afya bora kabisa. Ni Ijumaa tena, ni siku nyingine, siku ya furaha, siku ambayo tayari tunaenda kufikia misho kabisa ya vipindi hivi vyetu ambavyo vimekuwa vikiendelea tangu Jumamosi ya tarehe 11 na hatimaye leo tunaenda kufika hitimisho la vipindi vyetu. Lakini kiukweli ninakushukuru sana kwa vile ambavyo umeendelea kutufuatilia kutoka katika maeneo mbalimbali ya dunia hii na hatimaye kutoka katika kiini hiki cha kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini. Ninafurahi sana kwa vile ambavyo tunaendelea kujumuika pamoja. Ni muda mfupi uliopita tumetoka kupata kisa kizuri na simulizi nzuri kutoka kwa dada yetu Betesta, na simulizi hiyo ilikuwa inahusu ni halali kutenda mema siku ya Sabato, na tukapata kisa cha ndugu Joshua, na hatimaye sasa ni ule muda mwingine ambao tunaenda kupata kipindi kingine.
Somo lingine, somo maalum kutoka kwa mhudumu ambaye tayari ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kuja kunena pamoja nasi. Lakini kabla ya kuzungumza nasi mhudumu huyo, nitaalika kikundi cha The Oasis kwa ajili ya kuja kutuletea wimbo mkuu, wimbo nambari 199, na mara baada ya hapo mhudumu atafuata na ibada itaendelea. Karibu, endelea kubarikiwa.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Naam, Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Unapendwa sana. Naam, unapendwa sana, pendeka. Naam, na nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo katika siku ya leo, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, na kumbuka leo tunahitimisha au tunafikia kilele cha mfululizo wa juma hili la maombi kwa njia ya mtandao. Na bila kupoteza muda nichukue nafasi hii adhimu kukushukuru ndugu mpendwa mtazamaji na mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kwa juma hili lote tangu tulipoanza mahubiri yetu siku ya Jumatatu, siku ya Jumamosi ya tarehe 11 mpaka siku ya leo ya Ijumaa tarehe 17. Hakika naamini kuna jambo umejifunza katika mahubiri haya. Basi Mungu akubariki na uendelee kutufuatilia zaidi na zaidi pale ambapo tutakuwa tunapata matukio kama haya. Basi leo tunapoelekea kilele cha wiki hili la maombi kwa njia ya mtandao, leo tutakuwa na somo zuri kabisa ambalo ni somo la sita na lenye kichwa kinachosema upendo. Upendo aina juu ya ibada. Upendo aina juu ya ibada. Kuna siri gani ya upendo katika ibada? Basi ungana nami katika ibada ya siku ya leo, na kwa kwanza ibada yetu ningependa kukaribisha tupate ombi ili tuweze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yetu. Naam, tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante Bwana kwa muda na wakati kama huu. Asante Bwana kwa juma zima ambao ulikuwa pamoja nasi. Tazama Bwana kwa muda huu tunapoelekea katika somo, tuombe kapate kuwa pamoja nasi, malaika wako akapate kutulinda, tukapate kuelewa sana mapenzi yako. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kichwa cha somo la siku ya leo kinasema pendo Upendo aina ya juu ya ibada. Na fungu letu kuu kwa somo la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Samueli na ile sura ya 15 na ule mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 22. Naamini msomaji wangu yuko tayari kabisa kwa ajili ya kusomea sura hiyo. Naam, karibu.
Neno la Mungu linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Naam.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Naam, huyo ni Samueli. Sasa katika Agano la Kale, ibada nyingi za Agano la Kale zilikuwa zina lengo kubwa la kumtolea Mungu dhabihu. Ibada nyingi za Agano la Kale, wengi ambao walikuwa wanafanya ibada katika Agano la Kale, lengo lao lilikuwa ni kuonesha upendo kwa Mungu wao kwa kumtolea dhabihu, kumtolea zile kafara za ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya kuonesha upendo kwa Mungu wao. Lakini saizi tupo katika Agano Jipya, tupo katika zama nyingine ambazo ni tofauti kidogo na zile. Sasa katika hizi zama tunawezaje kuonesha upendo kwa Mungu wetu katika swala zima la ibada? Kumbuka leo tunaongelea upendo katika ibada. Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukaonesha upendo kwa Mungu wetu katika ibada, katika swala zima la ibada? Basi ungana nami tunapoendelea. Kwanza kabisa mambo ambayo tunaweza tukayafanya ili kuonesha upendo kwa Mungu. Jambo la kwanza ni kumpa Mungu utukufu. Ni kumpa Mungu utukufu. Na msomaji wangu, naomba unisomee kitabu cha Zaburi sura ya 29 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukaonesha upendo kwa Mungu wetu kupitia kwa njia ya ibada. Ni kwa namna gani? Naam. Zaburi 29 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Naam, karibu.
Zaburi 29 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Ndio.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Wow. Mpeni Bwana utukufu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kwa hiyo kumbe njia ya kwanza ya kuonesha upendo wa Mungu kwa Mungu tunapokuwa katika ibada ni kumpa utukufu. Kama tulivyoweza kujionea katika fungu hili ambalo ni Zaburi 29 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Kumbe Mungu anapenda utukufu. Mungu anapenda tumpe utukufu pamoja na nguvu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kumuonesha upendo Mwenyezi Mungu ni pamoja na kumpa utukufu na nguvu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kuonesha upendo ni kwa namna gani tunaweza tukamuonesha upendo Mwenyezi Mungu kupitia ibada zetu ambazo tunakuwa tunazifanya kila siku. Njia ya pili ni kukumbuka na kuzingatia uumbaji wake, uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Naam, msomaji wangu naomba nisomee kitabu cha Wafalme wa Pili 17 na ule mstari wa 38. Tuangalie Mungu anasema nini katika hicho kitabu. Mungu anatukumbusha nini wajibu wetu? Naam.
Neno la Mungu linasema, na hilo agano nililofanya nanyi msilisahau, wala msiche miungu mingine.
Ndio. Naam, ni agano gani ambalo Mungu alitupatia anatukumbusha kwamba tusilisahau? Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Mungu ndiye muumbaji wa dunia, ulimwengu, wanadamu na kila ambacho kinapatikana ndani yake. Mungu ndiye muumbaji wa anga, mbingu na kila kitu. Sasa Mungu anatukumbusha kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa tunamkumbuka katika swala zima la uumbaji. Na tunamkumbukaje katika swala zima la uumbaji? Na ndipo tunaposoma katika kitabu cha Kutoka na Kutoka 20. Anasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kumbe tunapoikumbuka siku ya Sabato ni miongoni mwa njia ambazo tunaweza tukazitumia ili kumkumbuka Mungu, ili kukumbuka kuenzi uumbaji wake. Kwa maana alivyoumba dunia na kila kinachopatikana ndani yake alipumzika. Kwa hiyo akatupatia maagizo, akasema ya kwamba ili muweze kuenzi uumbaji nilioufanya, basi kama nilivyopumzika siku ya saba, basi nanyi mtafanya hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukavifanya hivi kuonesha upendo kwa Mungu kupitia ibada ni pamoja na kuadhimisha uumbaji wake, kuukumbuka. Tunaukumbukaje? Kwa kuishika siku takatifu, siku ya Sabato.
Ndio maana anasema itunze na ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaitunza na kuitakasa siku ya Sabato, kwa sababu hicho ni kielelezo cha kuonesha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Naam, kitu cha tatu ambacho tunaweza tukakifanya kwa ajili ya kuonesha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu ni pamoja na kuzingatia mapenzi ya Mungu. Tuzingatie mapenzi ya Mungu. Wiki hii tunajifunza kuhusu upendo. Upendo. Upendo, tulisema kwamba upendo wa Mungu ni upendo ambao hauangalii faida. Ni upendo ambao uko wazungu wanasema automatically. Yaani hakuna kitu ambacho unacho wewe kinachomfanya Mungu akupende, ila tu ni upendo ambao anao siku zote kwetu. Sasa tunapokuwa tunazingatia upendo wa Mungu, basi kupitia hiyo njia tunaweza tukaonyesha upendo pia kwa Mungu, kwa sababu Mungu alitupenda sisi wanadamu. Mungu alitupenda sisi wa dhambi. Kwa hiyo tunapowapenda wengine, tunapoonesha upendo wa Mungu kama alivyotupenda kwa watu wengine, ni njia pekee ambayo pia tunaweza tukaonyesha kwamba Mungu tunampenda, kwa sababu Mungu anasema kwamba inabidi tufuate njia ambazo yeye alituachia kupitia mwanae Yesu Kristo. Yesu alionyesha upendo kwa wanadamu. Kwa hiyo na sisi tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunafanya kama alivyofanya yeye. Alionyesha upendo, basi na sisi tuoneshe upendo, tuakisi upendo wake kwa watu wengine wanaotuzunguka katika jamii. Iwe ni marafiki, iwe ni majirani na watu wengine, sehemu tunazosoma, sehemu za kazini na kadhalika. Tuoneshe upendo ambao Kristo alituachia. Naam. Mungu hana nia na dhabihu. Hapana, Mungu hana nia na dhabihu. Kama tulivyoona kwenye fungu letu la Samueli wa kwanza 15 na lile fungu la 22. Msomaji wangu naomba utarudia kulisoma hilo fungu ili tumkumbushe msikilizaji wetu na mfuatiliaji wetu kwamba Mungu anasema nini kuhusu dhabihu. Samueli wa kwanza 15:22. Naam, tukumbushe anasemaje hapo?
Samueli wa kwanza 15:22, neno la Mungu linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Naam.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Wow. Anauliza, je, Bwana anapenda sana dhabihu za sifa kuliko utii wa neno lake, utii wa sheria? La hasha. Bwana anapenda kutii kuliko dhabihu. Kwa hiyo Mungu anapenda utii wa neno lake kuliko dhabihu. Ni tofauti na zamani, kwamba zamani ili uoneshe upendo kwa Mungu watu walikuwa wanatoa zile kafara, dhabihu. Mtu unaenda na kondoo na nini. Lakini kwa sasa hivi tunaweza tukaonesha upendo kwa kulitii neno lake, kuzitii sheria zake. Anaposema itunze siku ya Sabato, basi itii. Ile ni miongoni mwa ibada. Unajua watu hawajui. Watu wanaona tu kwamba ibada ni ile kwenda kanisani, unasali. Lakini hapana, kumbe hata kutii neno la Mungu pia ni miongoni mwa ibada. Na hicho ni miongoni mwa vielelezo muhimu ambavyo tunaweza tukaonesha upendo wetu kwa Kristo. Naam, sasa tuangalie uhusiano wa ibada na upendo. Kuna uhusiano gani kati ya upendo na ibada? Kuna uhusiano gani? Naam, kwanza tunapotii neno la Mungu tunaonesha upendo. Tunapotii neno la Mungu tunaonesha upendo. Na nimeshakwambia kwamba utii wa neno la Mungu pia ni ibada. Kwa hiyo hapo tunaangalia kuna kitu upendo, kuna ibada. Kwa hiyo tunapotii neno la Mungu sio tu kusikiliza, hapana, inabidi tutii, tulifanyie kazi kwamba tumejifunza jamani upendo. Tusiishie tu pale kwamba upendo, hapana, pia na kulifanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa ibada ambazo tunaweza kuzifanya. Lakini pia kumtambua Mungu kama muumbaji. Tumtambue Mungu kama muumbaji. Hiyo tumeshazungumza kwenye swala zima la Sabato. Tunapoitii na kuishika na kuitunza Sabato, tunaonesha utii kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo pia ni sehemu ya ibada. Lakini pia tumezungumzia swala zima la kumpa Mungu sifa. Tumeangalia Mungu anapenda utukufu. Mungu anapenda utukufu na nguvu. Kwa hiyo kupitia kumpa sifa na utukufu tunaonesha utii, tunaonesha upendo kwa Mungu wetu. Kama alivyotupenda basi nasi tunaakisi upendo wake kwake kupitia hivyo vitu. Okay, napoelekea kumalizia somo letu hili, ningependa kutoa wito Kwa watazamaji na wasikilizaji wetu. Na mwito wangu unatoka katika kitabu cha Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa 23. Naamini kwamba msomaji wangu umeshafika hapo. Unaweza ukatusomea mimi pamoja na watazamaji na wasikilizaji wangu.
Yohana 4 mstari wa 23.
Naam, anasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Ndio. Naam, unaweza ukarudia tena hapo ili asikie vizuri mtazamaji wangu.
Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
Naam. Saa inakuja. Ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Naam.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Mungu anawatafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli. Nataka kuzungumza nini hapa? Tunapokuwa tunazungumza katika roho na kweli, ibada zetu ziwe ni ibada ambazo zina mguso katika maisha ya watu, ziwe ni ibada ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Kuna fungu moja tumelisoma katika vipindi vilivyopita. Anasema kwamba kuna haja gani ya kulisikiliza neno la Mungu pasi na kulifanyia vitendo? Pasi na kulifanyia vitendo. Sasa kweli inakuja pale ambapo tunachukua neno la Mungu na tunapolifanyia kazi, kuliko kuishia kulisikiliza alafu tukalipuuza, inakuwa haina maana. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba anapendezwa na watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ibada zetu lazima lizingatie hicho kitu kwamba tumwabudu katika roho na kweli. Huu ni wito wangu wa siku ya leo kwamba ndugu washiriki, ibada zetu ziwe na mvuto mbele ya Mungu. Na tunapokuwa tunakuja ibadani, tuhakikishe kwamba tunakuwa tuko safi kiroho. Sio unakuja ibadani una ugomvi na washiriki wenzako, unakuja ibadani umenuna. Hapana, Mungu anasema kwamba kabla hujaja hekaluni mwake, basi kamalize kama una ugomvi na jirani yako, una ugomvi na ndugu yako. Basi tumejifunza msamaha jamani. Msamaha pia ni msingi wa upendo. Kwa hiyo bora ukaenda ukatatua kwanza yale, ndipo uje katika roho, katika hekalu la Bwana. Na hiyo ndio inakuwa ni ibada ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Na tunapoelekea kumalizia kabisa somo letu la siku ya leo, ningependa nikukumbushe kitu kimoja. Juma hili tumesoma kuhusu upendo. Upendo wa Kristo. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Haijalishi unapitia katika changamoto gani. Haijalishi ni magumu mangapi yanayokukabili, lakini amini ya kwamba Mungu anakupenda. Kuna nyakati katika maisha tunaweza tukawa tunaishi ukakutana na changamoto ambazo zikakufanya usimwamini tena Mungu, ukajiuliza, hivi Mungu yupo kweli? Ina maana hayaoni yote haya? Ina maana haoni kwamba naumwa na ugonjwa huu unanisumbua, umenilaza kitandani zaidi ya miezi miwili? Ina maana haoni kwamba napitia changamoto kubwa ya kiuchumi? Ina maana Mungu hayaoni yote haya? Hapana, Mungu anayaona. Na unajua kuna wakati Mungu anatupa majaribu ili aweze kutukomaza kiimani. Lakini amini nakwambia, Mungu anatupenda, na yote unayoyapitia, haijalishi ni magumu kiasi gani, Mungu bado anakupenda. Na anakuahidi kwamba Mungu anao wakati wake sahihi ambao atakutoa katika hayo magumu ambayo unayapitia. Magumu, changamoto pamoja na matatizo makubwa unayoyapitia yasikufanye yakakupeleka mbali na Mungu. Hapana, bali yachukulie kama ni changamoto na ni ngazi za kuendelea kupanda zaidi katika imani yako. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji na msikilizaji, endelea kuamini katika Mungu. Mungu ni pendo, anatupenda, anatupenda sote. Hajakuacha, hajakuacha. Basi mpaka hapo sina la ziada. Nipende kukualika tunapoelekea kumaliza kabisa. Tumeanza na uwepo wa Roho Mtakatifu, basi tumalize na Roho Mtakatifu pia. Basi nikualike tufumbe macho tupate kuomba tunapofunga kipindi chetu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante Bwana kwa muda na wakati kama huu. Tazama Bwana, wana na mabinti zako walikuja, walikuwa wanasikiliza Kuhusu upendo. Mungu, naamini wameelimika vya kutosha. Naamini Mungu amejifunza vya kutosha kuhusu upendo. Naamini Mungu ameona jinsi ambavyo unavyotupenda na jinsi ambavyo tunabidi tuakisi upendo wako. Mungu, naomba wanapoelekea kuyatimiza hayo, naomba ukapate kuwa pamoja nao. Malaika wako akapate kuwaongoza Bwana. Usiwaache watumishi wako wanapokulilia Mungu kapate kuwasikia. Lakini Bwana, wanapoelekea kuanza sabato hii, Mungu naomba kapate kuwa pamoja nao, kapate kuwaongoza Bwana, akapate kutimiza sana mapenzi yako, kwa maana umesema kwamba tuzitii sheria zako, na miongoni mwa amri zako ni pamoja na kuitunza na kuitakasa siku ya Sabato. Mungu naomba kapate kuwa pamoja nao, ukawaepushe na dhambi mbalimbali ambazo huenda wakakumbana nazo. Mungu, naamini utakuwa pamoja nao katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi Mungu awabariki na awatangulie. Amina. Naam, tunapoelekea tamati kabisa mwa ibada yetu, ningependa kukaribisha katika ibada ya siku ya Sabato itakayofanyika siku ya kesho katika kanisa la Mbeya mjini. Lakini unaweza ukawa na wasiwasi, huenda huko mbali na kanisa la Mbeya mjini, lakini nichukue nafasi hii pia kukaribisha katika makanisa. Huenda upo karibu na kanisa lolote la Waadventista wa Sabato karibu na sehemu unayoishi, basi usisite kwenda kushiriki ibada katika siku ya kesho. Na kama tulivyojifunza katika somo letu kwamba Mungu anapenda kuabudiwa, Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda utukufu. Na ili tuoneshe upendo kwa Mungu wetu, inabidi tuzitii na kuzishika amri zake. Na miongoni mwa amri zake ni pamoja na kushika na kuitii na kuitakasa siku ya Sabato. Basi bila shaka na mimi utajifunza mengi zaidi kuhusu upendo katika makanisa hayo. Kwa hiyo usisite kwenda kutembelea katika makanisa ya Waadventista wa Sabato sehemu yoyote ambayo upo karibu, kama unaona uko mbali na kanisa la Mbeya mjini. Lakini kama uko maeneo ya karibu, nichukue nafasi hii kukaribisha ambapo tunafanya ibada zetu kila siku ya Jumamosi. Naam, karibu, Mungu akubariki.
Naam, ndugu mtazamaji, tumefika tamati ama kilele cha vipindi hivi vilivyokuwa vikiendeshwa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini. Kaka Lameck, unapendwa sana.
Pendeka.
Unapendwa sana.
Pendeka.
Unaweza ukatuambia ni kipindi gani haswa kilikubariki katika mfululizo wa vipindi hivi vyote?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, katika juma lote hili kwa pamoja.
Amina.
Ninamshukuru Mungu katika hilo.
Amina.
Na tabasamu hili unaloliona siku ya leo ni kikubwa tu, ni hasa ule moto wetu nao umenibariki sana hata kabla tujaingia katika masomo, kwamba unapendwa sana, pendeka.
Pendeka.
Hicho ni kitu ambacho kimenibariki sana kwa sababu nimejifunza namna ambavyo Mungu ananipenda, jamii inanipenda, na mimi kipi ambacho ninapaswa kukifanya kama wajibu wangu. Kwa hiyo hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenibariki. Lakini jambo lingine ambalo limenibariki katika wiki hili, kiukweli nimebarikiwa sana na yale masomo yaliyokuwa yakiendelea kila iitwapo leo, na hasa lile somo la kwanza, somo ambalo lilikuwa linalenga hasa masimulizi.
Naam. Naam. Naam.
Na kuhusu masimulizi, ni masimulizi ambayo yalikuwa yanaletwa na dada yetu moja kwa moja. Alituletea masomo mazuri sana, visa vizuri sana, na miongoni mwa kisa ambacho kilinibariki sana ni kile kisa ambacho mtu au Mafarisayo walikuwa wanaona ya kwamba eti kuponya siku ya Sabato ni dhambi, lakini wao ikitokea ng'ombe wao kaanguka katika shimo siku ya Sabato wanaenda kumuokoa, lakini mtu akiugua hawana haja ya kumpeleka hospitali kwamba ni Sabato.
Ndio.
Hicho ni miongoni mwa visa ambavyo vilinivutia. Na kwa nini ujue nilivutiwa?
Ndio.
Nilivutiwa na masimulizi kwa sababu mimi ni asili yangu kupenda masimulizi tangu enzi na enzi, tangu nikiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Baba yangu, babu yangu wamekuwa wakiniita katika kikao fulani hivi, wananikarisha hapo na hatimaye wanaanza kunisimulia hadithi mbalimbali za zamani zenye kujenga, zenye kunipa mwanga wa maisha. Na ndio maana hata katika juma hili nimependa sana kipindi hiki Cha masimulizi, na hata ninachokiamini mimi ni kwamba msikilizaji wetu na mtazamaji wetu naye amekuwa akikipenda sana kipindi hiki. Labda nipende kukuuliza wewe na nipende kujua wewe kipi hasa ambacho ulikuwa ukikifuatilia sana, lakini kipi hasa ambacho ulikipenda katika juma letu hili la maombi?
Upendo, upendo, upendo. Upendo usitili, upendo ufadhili, upendo hauhesabu mabaya. Binafsi nilipenda sana kipindi cha uimbaji na nilikuwa nikiwafuatilia kwa ukaribu sana The Oasis Melody. Walinibariki sana na sauti zao zilizopangwa kwa namna ya pekee sana. Nilibarikiwa sana, lakini sio hivyo tu, nilibarikiwa na masomo yaliyoletwa kwetu na Jason ambaye amekuwa akitupatia mahubiri ama mafunzo haya kwa wiki hii yote. Binafsi nimebarikiwa sana, lakini zingatia swala la uimbaji lilinibariki sana. Upendo ni furaha
Ni kweli desturi
ya Mungu kuzisahihisha zetu zote.
njia zetu zote. Kikweli umeonyesha ya kwamba ulibarikiwa sana na kipindi hiki cha uimbaji, lakini pamoja na vipindi vingine vilikubariki. Huo ni wimbo ambao ulikuwa unapatikana katika vitabu vyetu vya Kristo. Ni wimbo nambari ngapi?
Ni wimbo nambari 199.
199 ni wimbo ambao tumetoka kuimba sasa, upendo ni furaha.
Naam.
Na hivyo niweze kukuuliza swali kidogo, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia masomo yote kwa ujumla mara baada ya kujifunza kuhusu upendo. Unafikiri tuligundua chimbuko hasa la upendo ni nani?
Chimbuko la upendo ni Mungu mwenyewe. Naam.
Na mara baada ya Mungu kuwa chimbuko la upendo, ametupatia wosia sisi kama wanadamu ya kwamba tuweze kupenda kama yeye mwenyewe ambavyo ametupenda. Na kauli mbiu hasa ya wiki hii, moto wetu ulikuwa ni upi ambao tumekuwa tukitembea nao?
Unapendwa sana, pendeka.
Oh, unapendwa sana ndugu msikilizaji, pendeka. Kumbe ni kawaida ya mtazamaji na msikilizaji, lakini kwa kawaida mimi nimekuwa nikiona baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipenda lakini wao hawapendwi. Sijui umewahi ona?
Hiyo ipo. Nadhani huyo mtu asiyependa hakika hakumjua Mungu kama maandiko yanavyosema.
Yes. Ya, nimeona watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiumizwa na kupenda mtu unampenda, yeye hakupendi, lakini wakati mwingine unapendwa, unapenda, lakini wakati mwingine tumekuwa na kawaida ya kwamba sisi hatupendi, lakini mhutubu wetu mkuu alitueleza kutoka kitabu fulani, akaeleza ya kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni upendo.
Ni pendo.
Wawezaje kusema ya kwamba unamjua Mungu alhali ya kwamba wewe huna upendo kwa watu, huna upendo kwa Mungu? Hebu niambie, inawezekanaje hapo ya kwamba mimi niseme nakupenda au nampenda Mungu wakati Mungu, yani nikasema ya kwamba namjua Mungu au nampenda mtu fulani wakati sina upendo kati yake yeye na mimi, au sina upendo kati ya mimi na Mungu? Inawezekana vipi hapo?
Tunarudi pale pale. Yeyote asiyependa hakumjua Mungu.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni upendo, lazima upende. Ili tujue ya kwamba wewe unapenda, lazima tufahamu. Ili tujue ya kwamba wewe unamjua Mungu, tutakuona katika hali ya upendo. Sasa tayari tumeelekea hitimisho kabisa la vipindi hivi vyetu ambavyo vilikuwa vikirushwa moja kwa moja kila siku. Unamwambia nini mpendwa mtazamaji na msikilizaji?
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunakualika sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia ndani ya kanisa letu tunavyo vyama mbalimbali ikiwemo
Mabalozi, hiki ni chama cha mabalozi, lakini chini ya idara ya vijana. Kuna wayei, Lakini pia kuna vyama mbalimbali vya idara ya vijana, kuna Adventure, kuna Pathfinder, kuna PCM na kadhalika. Hivyo ni vyama ambavyo vipo ndani ya kanisa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa kanisa lililo karibu nawe, kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania, mahali pote lipo, lakini duniani kote kanisa la Waadventista wa Sabato lipo. Fika maeneo hayo katika kanisa hilo kulingana na umri wako, utakuta utaratibu wa vyama hivyo, kipi chama kitakuruhusu kuingia hapo. Unakaribishwa sana katika vyama hivyo.
Amina. Ndugu mtazamaji, nasi kwa pamoja tunasema unapendwa sana, pendeka.
Unapendwa sana, pendeka. Jamani, ukipendwa, ukipendwa jamani, sasa usije ukaniangusha.
Pendeka. Pendeka.
Ukipendwa pendeka.
Pendeka.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukipendwa pendeka. Lakini nisisahau kukualika, kukukaribisha katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini lililopo jijini Mbeya katika conference ya Nyanda za Juu Kusini. Mungu akubariki. Lakini nikupe ratiba ya ibada ya katika kanisa hili. Jumatano tumekuwa na ibada ya maombi, lakini Ijumaa tumekuwa na ibada ya ufunguzi wa Sabato. Lakini kila Jumamosi Sabato takatifu kama ambavyo imeamuliwa na Mungu wetu, ni Sabato ambayo huwa tunapumzika katika kanisa hili la Mbeya mjini lililopo hapa jijini Mbeya, na vipindi vyetu vimekuwa vikirushwa moja kwa moja kupitia YouTube channel Mbeya Mjini SDA Church. Madam, unaweza ukawaambia nini wapendwa wasikilizaji na watazamaji ya kwamba watakapofika hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini watapata kitu gani?
Naam. Watapata kubarikiwa sana na mafunzo mbalimbali kuanzia vipindi vya shule ya Sabato hata tamati, na maanisha kufunga Sabato.
Naam, kwa stahili hiyo na kwa ishara hiyo, sisi hatuna la ziada na tunaendelea kukualika, endelea kufuatilia tu YouTube channel yetu. Kila Sabato utaendelea kupata vipindi vyetu, lakini na mahubiri mengine yatakayokuwa yakirushwa kupitia channel hiyo. Mungu akubariki. Mpendwa msikilizaji, unapendwa sana, pendeka.
Pendeka.
Unapendwa sana, pendeka. Kwa namna hiyo hatuna la ziada, sisi tunasema bye bye na Mungu akubariki sana.
Pendeka. Akubariki sana. Amina.